Mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Na mengi makubwa tuliokuwa nao siku ya leo ni kuhusiana na habari za kimichezo, hasa nikitoka hapa visiwani Zanzibar moja kwa moja mpaka jijini Dar es Salaam, jiji lenye pilika pilika nyingi za kibiashara, ambapo ninakutana na klabu ya soka ya wananchi Dar es Salaam Young Africans baada ya kusikia kwamba msemaji wa klabu yao Ali Shabani Kamwe kuweza kupigwa faini ya shilingi bilioni 3 za Kitanzania kwa zaidi ya makosa matatu, moja ikiwa ni kuweza kuchafua brandi ile ya Sandaland the Only One kwamba anatengeneza vitu vibovu. Mbili ni kuweza kufanikiwa kuweza kumkashifu vilivyo vibaya Sandaland the Only One katika biashara zake, jambo ambalo Sandaland the Only One hakulipenda na amechukizwa nalo sana. Sasa kutokana na hayo ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, basi 5 Media tumeweza kupiga hodi na kugonga kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tujue nini huko kinapoendelea. Bwana Ali Shabani Kamwe baada ya kupataga hizo taarifa kwenye vyombo vya habari, watu mbalimbali wamekuwa wakitumika kuweza kumwombea msamaha aweze kusamehewa deni hilo. Sasa Dar es Salaam Young Africans wameamua kujibu pigo zito baada ya msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sport Club anayejulikana kwa jina la Ahmed Ali ambaye amekuwa akifanya vyema katika tasnia yake ya kuitangaza na kuisemea vizuri klabu ya Simba, ameweza kukutwa na makosa kadha wa kadha ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kitendo ambacho kitamlazimu kuweza kulipa shilingi bilioni 10 za Kitanzania. Je, ye anazungumza nini na taarifa hii ya kulipa bilioni 10? Bwana mkubwa Ahmed Ali amesema kwamba yeye hatotoa kiasi chochote cha pesa ambacho Yanga wanadhani au wanakihitaji kutoka kwake. Mbili, Ahmed Ali amesema kwamba yeye ataendelea kuitangaza vyema Simba, huku makosa ambayo anakabiliwa nayo Ahmed Ali ni pamoja na kuongea mkataba wa mchezaji kiasi kwamba anafahamu kufanya hivyo ni makosa. Alizungumzia mkataba wa Pacome namba moja. Namba mbili, Ahmed Ali aliweza kuwazungumzia Dar es Salaam Young Africans kama ni wachawi. Hayo yote ukiunganisha, basi Dar es Salaam Young Africans wameamua kumlima adhabu ya shilingi bilioni 10 na alipe ndani ya siku 5, huku Ali Shabani Kamwe yeye akitakiwa alipe bilioni 3 ndani ya siku 7. Hayo na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii.